Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani.
Naam, kwa kuwa tunaamini malezi ni moja kati ya jambo bora sana katika ulimwengu huu ambao tuliokuwa nao, na kwa kuwa tunaamini Qur'ani ni mwongozo, tunakuletea kipindi kizuri cha Qur'ani na Maisha, na leo tunakwenda kulitazama suala zima la malezi. Je, mwenye jukumu la malezi katika ulimwengu tuliokuwa nao ni wazazi peke yao? Ipi nafasi ya malezi kwa jamii katika kutengeneza jamii iliyokuwa bora? Na nini nafasi ya jamii katika kutengeneza kizazi kilichokuwa bora? Na mtoto anapoharibika nani alaumiwe? Hayo tutakwenda kupata majibu katika kipindi kizuri cha Qur'ani na Maisha na Sheikh Muharram Mwaita. Tafadhali ungana nasi ili tuweze kupata elimu. Naam, karibu mtazamaji wa Africa TV2, ni siku nyingine nzuri, walilahi alhamdu, tunakutana hapa tena katika nusu saa nzuri ambayo tunakwenda kujifunza, kuelimika na kupata kile ambacho Qur'ani kinatuelezea. Kipindi kizuri kama ambavyo nilivyokutaarifu awali ni Qur'ani na Maisha. Na Qur'ani na Maisha leo tunakwenda kutazama suala zima la malezi. Malezi ni yapi kwa mujibu wa mafundisho ya Allah Tabaraka wa Taala, na tutachukua hayo tutaleta katika maisha yetu ya kawaida kutazama namna gani ulimwengu huu unakwenda kuishi katika malezi yaliyokuwa bora. Tunaye hapa mwalimu wetu, shekhe wetu, Sheikh Muharram Mwaita tayari yupo katika sehemu ile ambayo amezoea kukaa kushoto kwangu ili kuhakikisha anakupa kile kilichokuwa bora. Sheikh Muharrami, kwa siku nyingine tena walilahi alhamdu tumekutana. Tunamshukuru Allah Tabaraka wa Taala. Kama ilivyokuwa desturi, nikupe nafasi kwanza uwasalimie vipenzi vyako ambao kila kukicha wanakuombea dua na kisha tuingie katika mjadala wetu. Karibu.
Asante sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu wasallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Sallallahu alaihi.
Amma ba'd.
Naam.
Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka nawe mtazamaji umeitikia huko na mimi nimeitika kwa niaba yako. Shekhe, karibu katika siku nyingine nzuri. Tupo katika kipindi chetu kile kile cha Qur'ani na Maisha, lakini leo tumeona tutazame suala zima la malezi. Tuanze kwa kutazama Allah Tabaraka wa Taala anatupa mwongozo gani katika kitabu chetu kisichokuwa na shaka ndani yake kuhusiana na suala zima la malezi. Karibu, alafu tutaingia katika mjadala wetu.
Naam, swala la malezi kama ulivyotangulia, swala la malezi ni swala muhimu sana, na Qur'ani kama ilivyo desturi haikuacha jambo lolote lile ambalo ni muhimu kwa wanadamu katika hii dunia, ila Qur'ani imeliwekea misingi jambo hilo, ili misingi hiyo iwasaidie wanadamu kuliendea jambo hilo kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyopenda.
Naam. Naam. Naam.
Na msingi mkubwa wa mambo yote ambayo yameletwa kwa wanadamu, utakuta kuna mafundisho kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja kupitia mitume wake, au yale mafundisho yanayotolewa na mitume wake ambayo wanapata ufunuo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Nafikiri nikisema hivi naeleweka. Kuna sisi tuna Qur'ani, tuna Sunna. Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo yanakuja moja kwa moja kwa mtume wake, mtume anayafikisha kama alivyoyapokea na kuweza kuyafafanua kama alivyopokea ufafanuzi wake kutoka kwa Mola wake.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Lakini huo ufafanuzi sasa huo wa mtume sallallahu alaihi wasallam, huo ndio unaitwa sunna, ambayo ni hadithi.
Ambao ni hadithi. Naam.
Kwa hiyo utakuta nao ni sehemu ya wahi, lakini sio Qur'ani. Qur'ani inakuja kivyake, halafu unakuja ufafanuzi wa mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sasa
Sasa ukiangalia katika Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anayataja malezi kwa kutumia neno tazkia.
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 Naam.
Sambaa hapo ataweza kutamka. Tazkia. Naam.
Allah anasema laqad manna Allahu ala almu'minin. Allah ameneemesha, ameleta neema kubwa kwa Waislamu, kwa waumini. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, pale alipowapelekea mtume anayetokana na wao.
Naam.
Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi, Huyo mtume kazi yake ni kuwasomea hao waumini aya zinazotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm.
Yatlu alaihim ayatihi wayuzakkihim, na anawasafisha. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na anawafundisha kitabu ambayo ni Qur'ani na hikma na elimu nyingine ambazo mtume kapewa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, ingawa watu wenyewe wakati wanaopewa vitu hivi hapo nyuma tu kidogo walikuwa kwenye upotevu mkubwa kabisa.
Mm. Mm.
Hii aya ina vitu vingi sana, lakini kitu kimoja ambacho sisi ndio tunakikusudia hapa ni pale Allah aliposema wayuzakihim.
Mm. Mstari ndio tupigie hapo.
Naam, mtume kazi yake ni kuwasomea waumini aya za Allah, aya zinazotoka kwa Mola wao. Yatlu alaihim ayatihi, anawasomea aya zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wayuzakihim, na anawasafisha.
Mm.
Kusafisha maana yake ni nini?
Naam.
Sasa hapa wanaochuoni wanasema wayuzakihim ay wayurabbihim, kwamba anawalea. Mtume kazi yake si ilikuwa kuwasomea tu aya watu na kuwaacha.
Na kuacha yenyewe kwamba aya inasema hivyo.
Hapana, alikuwa anawasimamia kwa maana ya kuwafanyia tazkia, kuwatoa yale mauchafu waliokuwa nayo, uchafu wa shirki, uchafu wa tabia, uchafu wa mwenendo, uchafu wa kila aina, na kupakia uzuri wa kila aina, kuwekea tauhidi badala ya shirki anawekea tauhidi, badala ya tabia mbaya anawekea tabia njema, badala ya maasi anawajaza taa.
Naam. Mm. Mm. Mm.
Hiyo ndio tarbia.
Mm. Alhamdulillah.
Na wanasema kwamba tarbia ina vitu viwili. Tarbia ina takhlia na tahlia.
Takhlia. Takhlia.
Na tahlia.
Unajua mimi ninachopenda kwako Shekhe, unani utoi tu, yani utuhusi bali unatufundisha pia, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Naam.
Takhlia ni kukifanya kitu kuwa kitupu, kwa maana unapakua vilivyomo, unavitoa, ndio unafanya takhlia kwa khe.
Mm. Hiyo ndio takhlia. Naam. Mm.
Takhlia.
Khair, tokee huko.
Takhlia ni kwamba unapakua, unatoa hii kitu kinabaki kitupu.
Naam. Naam.
Halafu kuna tahlia.
Ya he.
Tahlia sasa ni kupakia, sawa eh?
Na okay.
Unapakia sasa kitu kijae. Kwa hiyo tarbia lazima iwe na mambo mawili, unatoa na kupakia.
Na kuingia. Naam.
Unatoa tabia mbovu, unaweka tabia njema.
Naam.
Unatoa shirki, unaingiza tauhidi.
Naam.
Unatoa sijui uchafu gani, unaweka usafi gani. Hiyo ndio tarbia, ndio malezi.
Mm. Tarbia hiyo. Asante sana.
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ndio kazi kubwa aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, si kuwasomea watu aya na kuwaacha.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Unawasomea watu aya halafu unawasafisha, unawalea katika zile aya walizosomewa. Sasa ukija ukiangalia neno tarbia, wanawachuoni wanavyolizungumzia maana yake ni nini, utakuta maneno mazuri sana.
Mm. Mm. Naam.
Wanasema kwamba, asema hiya riayatul murabba walqiyamu alayhi hatta yablugha alkamal, ni kumchunga yule anayelelewa na kumsimamia mpaka afikie ukamilifu unaotarajiwa.
Hiyo ndio tarbia.
Ndio tarbia. Sasa ukiangalia Allah subhanahu wa ta'ala anasema mtume amekuja kutusomea aya, lakini pia na kutusafisha.
Mm.
Maana yake wakati anatusafisha, maana yake kwamba anatusimamia, anatuchunga.
Mm.
Usiingie huku, njoo huku, usiende huku, njoo huku.
Mm. Mm.
Sawa?
Sawa sawa.
Anatuchunga.
Mm.
Yuzakina, mtume anatusafisha, kwa maana kwamba anatusimamia, anatuchunga na kutusimamia mpaka tufikie kwenye ukamilifu.
Mm. Mm.
Hii ndio maana malezi. Hata unapomlea mtoto, maana yake ni kwamba wewe mlezi, ukiwa baba, ukiwa nani, ukiwa mama, ukiwa kaka, ukiwa nani, maana yake ni kumchunga mtoto na kumsimamia mtoto mpaka afikie kwenye ukamilifu. Sasa huku kumchunga na kumsimamia kwa vitu gani?
Mm.
Ndio ile inakuja takhlia na tahlia.
Na tahlia. Naam, nayo nimeichukua.
Sawa eh? Kwa hiyo wewe kazi yako kila siku ni kuchomoa, kwa sababu mtoto anaishi kwenye jamii, maana yake lazima uwe karibu na mtoto.
Mm.
Unaweza ukashangaa mtoto akaenda kwa jirani kapachikwa kitu kiovu, wewe ukija lazima ukichomoe uingize kitu kizuri.
Mm. Kizuri. Naam.
Amekwenda shule, Wewe huwezi kujua shule huku kuna mambo chungu nzima. Shule tunatarajia kwamba zitaingiza mambo mazuri na kutoa, yani shule zinatakiwa zifanye ile kazi ya malezi, kazi ya tarbia. Lakini kwa bahati mbaya unaweza kukuta shule nayo inachangia kumharibu mtoto, ima moja kwa moja shule yenyewe haina maadili tokea mwanzo, au tu maadili ya watoto wengi ambao wamekutana pale wanatoka katika majumba tofauti tofauti.
Tofauti tofauti tabia zao.
Anaweza darasani akawa amepewa vitu vizuri, lakini anapokaa na wenzake anapachikwa vitu viovu. Ukuta mtoto hajui kutukana, lakini akija nyumbani ukimpeleka shule tu baada ya miezi miwili unamsikia mtoto jinsi anavyotukana. Mimi nakumbuka kuna mzazi mmoja aliwahi kuniambia kwamba alimtoa mtoto wake shule baada ya kumuona mtoto wake amekuwa Mswahili, wenyewe anasema amekuwa ana maneno ambayo hata huyo mzazi mwenyewe hayajui maneno hayo,
Yani manake katika mazingira ya nyumbani hawawezi kuzungumza.
hawawezi hayo maneno wala hawayajui wala hawayatumii. Lakini unamuona mtoto tayari anasema vitu vya ajabu ajabu. Shule akamtoa mtoto akambadilisha shule. Hii ndio kazi ya mzazi katika malezi.
Manake atoe tahlia amuingizie tahlia.
Eye, afanye takhlia na afanye tahlia, toa uchafu ule, ingiza uzuri.
Naam.
Na hii ndiyo kazi aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sasa naam.
Kazi hii bado wanaifanya mashekhe na maustadhi.
Lakini nyinyi hao ndo nafasi yenu sasa.
Labda inawezekana inatakiwa hii kazi mashekhe waifanye.
Naam.
Malezi hayakomi kwa umri,
Malezi
hayakomi kwa sababu ya umri. Hata mtu akiwa na miaka 60 bado anatakiwa kulelewa.
miaka 60 Sheikh. Sasa huyu miaka 60 hajalelewa kote huku,
Ndio bado anatakiwa kulelewa. Kwani Mtume, ndio kabisa, kwani Mtume maswahaba wake wengi aliwakuta sawa, alikutana nao wakiwa vijana, lakini kaenda nao.
kwamba huyu kuna tahlia ambayo inatakiwa kwake ifanyike.
Mtume mwenyewe kapewa utume akiwa na miaka 40. Sawa, walioingia katika Uislamu wengi walikuwa wanamkaribia umri, wanafanana umri, kina Abubakari au kina Umari, wadogo kwa Mtume, lakini hawakuwa wadogo sana, lakini wamelelewa na Mtume.
Wanafanana, wanashabiana. Naam.
Nani, watu walikuwa na shughuli zao na watoto wao na wake zao na majumba yao, lakini wamelelewa na wakabadilika. Kwa hiyo malezi hayakomi kwa sababu ya umri.
Shekhe, tukomea hapo na mimi na wewe, afu tukirudi utatuambia nafasi ya mashehe katika kuhakikisha tarbia hizi ama malezi haya kwa jamii yana nafasi gani, na je, mwenye jukumu sasa ni mashehe peke yao? Haya tutakuja kujibiwa baada ya mapumziko mafupi. Mtazamaji, tunakwenda mapumziko mafupi, usiondoke hapo ulipo. Tukirejea hapa tunaendelea. Kumbuka Qur'ani ni mwongozo, na hii ni Qur'ani na Maisha, na hii ni Africa TV. Tutarejea.
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani.
Naam, mtazamaji wa Africa TV2, baada ya mapumziko hayo mafupi tunarejea tena. Tupo katika kipindi kizuri cha Qur'ani na Maisha, na hapa tunatazama leo suala zima la malezi, na tumepitishwa hapa baadhi ya namna ambavyo tunatakiwa tulee jamii zetu, ni kutoa na kuingiza yale yaliokuwa mazuri, unatoa machafu naingiza mazuri. Sheikh Muharram, tumerejea. Umeniambia hapa wakati tunaondoka, umenistaajabisha kwamba hata mtu akiwa na umri wa miaka 60 huyu bado anahitaji kulelewa. Sasa huyu analelewa na nani mwenye miaka 60?
Hapa ndipo inapokuja jukumu la mashehe na wanawazuoni wetu na maimamu, maustadhi. Maustadhi mara nyingi wanadili na watoto, lakini katika sehemu zetu mara nyingi maustadhi ndio maimamu hao wakati mwingine. Kwa hiyo utakuta maustadhi wana kazi kubwa ya kulea watoto na wazazi wao.
Sehemu nyingi.
Jukumu lipo bado, na hatuwezi kuwabebesha maustadhi na mashekhe na wanazuoni peke yao, lakini kwa sababu wao ni viongozi, wao wanashika namba moja katika swala la malezi. Lakini malezi kwa ujumla Waislamu wote wanahusika, kwa sababu ukiangalia swala la malezi kwa asilimia kubwa sana linaingia katika kipengele cha dawa, katika kipengele cha al-amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, kuamrishana mema na kukatazana maovu.
Naam. Na kukatazana.
Kwa sababu wewe utakapomuona mwenzako anafanya jambo ovu ukamkataza, ukamwamrisha afanye jema, tayari wewe umepeleka tarbia kwake, umemlea.
Naam, umemlea hapo. Naam, naam.
Haya ndio malezi ambayo yanahitajika kwa watu wazima. Kwa watoto huku kuna malezi zaidi ya hapo. Kuna vitu vingi sana ambavyo wazazi wanafikiri wao wenyewe wanavijua vya kuvifanya, lakini kwa wazazi, kwa watu wazima, malezi makubwa Ni al-amru bil ma'rufi wan nahy anil munkar, kwamba tuwe tunachungana, bana, huko nakokwenda siko huko bana, so rudi rudi hivyo.
Rudi huku.
Na hii sasa ni amru mushtarak, ni jambo la watu wanashirikiana, sio kwa maana kwamba kuna kikosi kimoja kazi yake ni kulea tu, wengine ni kulelewa tu. Hapana, sote tunaleana, japokuwa kuna wengine ni wataalamu wa hayo malezi watakuwa na mzigo mkubwa, lakini hata hao wataalamu inafikia wakati mwingine nao walelewe.
Mtaalamu wa malezi analelewa kwenye swala zima la malezi.
Analelewa kwa sababu akionekana yale yale uliowafundisha wenzako unakwenda nao kinyume, na wewe utaambiwa au unakumbushwa, ndio na wewe umelelewa.
Unakumbushwa kwamba huko sipo huko.
Na wewe umelelewa. Na watu wasiwaache au wasituache.
Sawa sawa. Ndio lipoangukia kwamba yule shekhe bwana akosei bwana, yule shekhe tumwache.
Hiyo hamna.
Kwa maana yake na nyinyi mkionekana, ila tu njia zitumike sahihi.
Ndio tuambiwe njia tu. Na hizi njia hatusemi njia tu kwa sababu ya mashehe, njia kwa watu wote.
Naam.
Unapomfanyia mwenzako tarbia, lazima utengeneze au ufate njia sahihi ambayo italeta mafanikio, sio tu kusema. Kwa sababu kuna watu wakaona wewe pasua tu. Hakuna habari ya kupasua, ni kutafuta njia sahihi ya huko kusema, ya huko kulea. Umlee mtoto kwa njia sahihi, umlee mtu mzima kwa njia sahihi, kwa sababu hata watoto wakilelewa kwa njia isiyokuwa sahihi, badala ya watoto kutengemaa wanaharibika,
Naam. Baada ya kumjenga manake unaenda kumbomoa.
unambomoa. Naam,
Kwa hiyo hata mtoto pia anatakiwa alelewe kwa njia ambazo zilizokuwa sahihi
ndio, japokuwa zinawezekana njia zikatofautiana, kwa sababu wataalamu wa mambo ya saikolojia wanapozungumzia swala la malezi ya mtoto, wao wanaangalia sana vitu vinavyoweza kumwathiri mtoto, yani kiakili, baadaye vikawa vikamletea matokeo mabaya.
kiakili.
Kumgombesha gombesha mtoto hovyo hovyo, kumpiga bila utaratibu, yani kumkemea makemeo ambayo wakati mwingine bila sababu. Hii inaweza mtoto ukamjengea tabia ya uoga, akawa muoga maisha yake yote mpaka linakuwa jitu zima lina miaka 60 bado linaogopa tu, linaogopa wenzake.
Anaogopa tu. Kumbe akaathiriwa tangu mdogo.
Hii kwa sababu gani? Njia za malezi hazikuwa sahihi. Kwa hiyo njia za malezi lazima ziwe sahihi, ziwe za watoto au za watu wazima, lazima tuende na njia sahihi.
Naam Sheikh, kwa hiyo tunakubaliana ama tuseme kwamba jukumu la malezi ni la kila mmoja. Nafasi ya kupiga hili nadhani tuliweke sawa, manake wengi wapo katika jukumu hili. Mtoto anapigwa shuleni, mtoto anapigwa chuoni, mtoto anapigwa nyumbani. Kwa maana kuwa ukimuuliza utasikia huyu ana tabia mbaya sana huyu. Tukileta kwenye maisha yetu, kipigo Sheikh kina nafasi katika kumtengeneza mtoto, labda mtoto mtukutu kweli kweli. Sasa tunaamua tumpige ili tumnyooshe. Hili limekaaje?
Sheikh Ayubu umenivamia na hilo swali wallah.
Kwa mtazamo wako, inawezekana huu usiwe msimamo wa moja kwa moja.
Hapana, sisi hapa tunazungumza, tuko kwenye tarbia.
Naam. Sawa. Maanake kuna njia pia zipo.
Naam. Swala la kiboko limeelezwa katika Uislamu. Mtume alipotoa maelekezo ya malezi kwa wazazi, kwa watoto wao, alilitaja swala la kiboko. Pale aliposema kwamba watoto waamrishwe swala wakiwa na miaka 7 na wachapwe watakapofikia miaka 10 wakawa bado ni wazito kwenye swala, kiboko lazima kiwepo.
Saba. Naam. Wachapu waadhibiwe. Naam.
Sasa hapa kuna maelezo mengi ya wanawachuoni kuhusiana na swala la kuchapa na vidhibiti vyake. Sasa hayo ya vidhibiti na nini ndio wanasema umenivamia kidogo, lakini kwa ufupi sana, kwanza swala la kupiga sio swala la mwanzo kabisa la msingi wa malezi. Hii ni hatua ya pili, na si ya pili tu, ni hatua ya mbali sana, kwa sababu wewe angalia miaka ya Mtume aliyoitaja hapa.
Inawezekana ndo hatua ya mwisho.
Watoto wanaanza kupewa amri ya swala wakiwa na miaka 7, wanaanza kuchapwa wakiwa na miaka mingapi?
12, 10 na 10 na kuendelea.
Miaka 10, miaka 10 na kuendelea.
Naam.
Kwa hiyo kuna miaka 3
Kutoka 7 mpaka 10.
mpaka 10 mtoto analelewa bila kuchapwa. Maana yake hapo kuna vitu vingi ambavyo mzazi sasa utabidi utumie ubunifu wa kuhakikisha huyu mtoto yale ambayo wewe unamuingizia ile tahlia anaikubali kwa njia isiyokuwa kiboko ndani ya miaka karibu 3 au zaidi. Yani wewe unafanya tahlia lakini bila kiboko, unamjenga swala, madrasa, sijui nini, bila kiboko.
Unamjenga vizuri.
Fanya unachokifanya. Kama utamshawishi kwa vipipi, utamshawishi kwa kumtoa auti, utamshawishi kwa maneno mazuri, utafanya kila utakachokifanya.
Kwa maneno mazuri.
Imefika miaka 10 bado mtoto ni mgumu. Hapa sasa Mtume ndo anasema sasa shika kiboko.
Mwadhibu.
Baada ya miaka 3. Sio swala la kukurupuka. Wakati mwingine wazazi ndio sisi, wakati mwingine mtu unapata hasira, mtoto anaudhi kile unavyomfanya haelewe, basi wewe unaanza kumchapa mtoto wa miaka 2 au 3.
Kula
Tunakosea.
mabao ya mtu mzima.
Sasa fikiria, hii ni swala. Mtume kasema swala akifika miaka 7 tuanze kumrembesha rembesha na swala, lakini bila kumchapa mpaka afike miaka 10 ndio hapo unaanza kumchapa. Sasa mtoto unaanza kumchapa na miezi 6.
Kwa nini unywe uji eh? Na yapo hayo, yapo na tunayaona.
Unachukua kidude unamchapa mtoto mpaka anaona hii dunia hii balaa tu, adhabu.
Adhabu kwake.
Kwa hiyo pamoja na hasira, wakati mwingine mtoto anaudhi.
Tunakubaliana hilo.
Hilo tunakubaliana.
Tunakubaliana sote.
Mtoto anaudhi wakati mwingine wanakera.
Wanakera sana.
Sasa unaamua ngoja nishike kijidude tu ni na ukimwadhibu wakati mwingine ana nini?
Wanakera. Ni muadhibu. Anatulia. Kwa hiyo unaweza kuona hii ndio dawa.
Lakini ndio dawa, kumbe wakati mwingine ndio unamuathiri.
Naam.
Unajenga uoga sasa katika nafsi yake. Sasa swala la kuchapa liangaliwe kwa mtazamo huo kwanza, sio hatua za mwanzo mwanzo.
Okay.
Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa alipozungumza alikuwa anazungumza na wazazi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa yale mambo ya zamani, jirani naye anachapa mtoto wa watu, hakuna.
Siku hizi bwana, mtoto wa mtu ni mtoto wake.
Sio siku hizi dini haijaruhusu wewe umchape mtoto wa mtu.
Mbona wanasema kwamba wazee wa zamani malezi yao ndio yalikuwa mazuri, kwa sababu mtoto alikuwa waote.
Kuwajua kuna mambo yanafanyika kwa ijtihadi na nini, kwa nia njema, lakini sio kila nia njema mtu lazima awe amepatia. Inaweza kawa nia njema lakini matokeo sio mazuri.
Uislamu hutaki kabisa kumchapa mtoto ambaye sio kwako.
Nani kakuruhusu kumchapa mtoto wa mtu?
Haitakiwi.
Haitakiwi. Na hata ikifika shule lazima baba awe ametoa kibali, mzazi awe ametoa kibali, mtoto wangu achapwe. Na pia shuleni kuwe na mtu wa kuchapa, sio kila mtu achape.
Sio kila mtu achape.
Lakini pia uchapaji uwe unaangalia vigezo mbalimbali. Angalia umri wa mtoto, wapi anachapwa, idadi ya viboko anavyochapwa, hivi vitu vyote lazima vizingatiwe. Kwa hiyo kama kuna muongozo kutoka kwenye mamlaka, basi huo muongozo lazima ufuatwe. Na nafikiri muongozo upo,
Nakuelewa.
muongozo kutoka serikalini upo, ufuatwe.
Upo. Kwamba mtoto umri fulani, fimbo fulani, mtoto umri fulani,
Na pia achapwe wapi?
sio unamchapa kichwani, shingoni, wewe unachapa tu. Hekma kwa kumalizia Shekhe, muda umemalizika. Hekma ya Uislamu kututaka asiyekuwa mzazi wa mtoto asimchape ni ipi? Yaani kwa nini mtoto wa Swalehe, Allah akimjalia lakini hana, mtoto wa Swalehe huko mbeleni amekosea na mimi namuona Swalehe mimi swaiba yangu, mtoto anatukana mbele yangu, nikaamua kuchukua bakora kumchapa, unaambiwa mimi nisimuadhibu. Hekma yake ni nini?
Lakini ukiangalia misingi tofauti tofauti ya kisheria, unajua wewe unapomwadhibu mtu ambaye hayuko chini ya mamlaka yako, hii inahesabiwa ni uadui kisheria. Sasa wewe una mamlaka gani? Kama mwalimu sawa, umepewa majukumu na mzazi umlee mtoto, kwa hiyo una ruhusa ya kumchapa aliyokupa mzazi.
Haumiliki,
Wewe mtu tu barabarani unakuja unamwona mtoto unamchapa, huu unahesabiwa ni uadui. Kwa mfano, chukulia umempiga tap, amekufa. Wewe unajiepusha vipi na ha?
hauruki, hauruki na iko kitanzi.
Lakini mzazi kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, mzazi hata akimuua mtoto wake hauawi
Hii sheria sasa.
kisheria. Mzazi hauawi kwa ajili ya kumuua mtoto wake, sio kwa maana haadhibiwi. Kuadhibiwa anaweza kuadhibiwa, hauawi.
Lakini hauawi. Utaadhibiwa wewe.
Na kuadhibiwa kwenyewe pia ataangaliwa kamchapa vipi na kwa nini.
Kweli Qur'ani ni mwongozo.
Kama kamchapa kwenye malezi na kamchapa sehemu ambazo zinaruhusiwa kuchapa, hawezi kuadhibiwa mzazi. Hata mwalimu akimchapa mtoto, akamchapa katika maeneo yanayokubalika na kwa idadi inayokubalika Na kwa kifaa kinachokubalika, hata akifa mtoto mwalimu hawezi kuuawa kwa mujibu wa sheria, kwa sababu yeye yuko kwenye malezi, anatekeleza wajibu wa malezi.
Kwa mujibu wa
Lakini ukamchapa mtoto kwenye kichwa, wewe unataka kuua, wewe muuaji.
muuaji, wewe ni muuaji. Au fimbo ya mtoto wa darasa la kwanza hilo kama gongo la mtoto wa form 4.
Au mtoto wa darasa la kwanza unamchapa bakora 20. Wewe unataka kuua.
Umekusudia.
Wewe umekusudia kuua.
Shukrani sana Sheikh. Kwa hiyo tunaamini kwamba laiti dunia hii yote hii ingekuwa inafuata mwongozo mzuri wa Qur'ani, basi dunia isingekuwa na maafa na matatizo. Shukrani sana kwa mtazamaji ambaye tulikuwa wote takriban nusu saa hii tukiwa katika kipindi kizuri cha Qur'ani na Maisha, na tumezungumzia leo suala zima la malezi, na bila shaka umejifunza mengi kuhusiana na suala zima la malezi. Sheikh, nikushukuru. Allah akijalia tutakutana tena hapa muda wakati kama huu na siku nyingine. Kwa niaba ya timu nzima ambayo imehusika na urushaji wa matangazo, tukusihi tu uendelee kutazama Africa TV2, kwani Africa TV ni mwongozo wa maisha. Shukran, tutaonana muda na wakati kama huu. Wa ilalika, maasalam.
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu.